Mzozo wa Israel na Hamas kwamba Rais wa Marekani Joe Biden anasema hana imani na idadi ya waliouawa Gaza. Rais wa Marekani Joe Biden anasema hana imani na idadi ambayo Wapalestina wanaitumia alipoulizwa kama Israeli inafanya vya kutosha kupunguza majeruhi ya raia katika mkutano wa waandishi wa habari hapo awali. "Sina dhana kwamba Wapalestina wanasema ukweli kuhusu idadi ya watu waliouawa. Nina uhakika watu wasio na hatia wameuawa na ni gharama ya kuanzisha vita," Biden aliwaambia waandishi wa habari Jumatano. Waisraeli wanapaswa kuwa waangalifu sana ili kuhakikisha kuwa wanazingatia kuwalenga watu ambao wanaeneza vita hivi, na ni kinyume cha maslahi ya wakati huo hilo halifanyiki, lakini sina imani na idadi ambayo Wapalestina wanaitumia, aliongeza. Wizara ya afya inasimamiwa na Hamas mjini Gaza inasema kuwa zaidi ya watu 6500 sasa wameuawa tangu Oktoba 7, ikiwa ni pamoja zaidi ya watu 2700 kwa upande wa Israeli. Macron aionya Israeli kuhusu uvamizi mkubwa wa ardhini Gaza. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa taarifa juu ya uvamizi mkubwa wa ardhini wakati akizungumza mjini Cairo mapema leo. Rais huyo wa Ufaransa alisema kuwa uvamizi mkubwa wa ardhi katika ukanda wa Gaza utakuwa kosa. Ameongeza kuwa jambo hilo litawadhuru raia sana, halitahakikisha Israeli usalama wa muda mrefu. Lakini wakati huo huo alisisitiza kwamba Ufaransa inatambua haki ya Israeli ya kujilinda. Aliongeza, kuhusiana na uingiliaji wa ardhini, ikiwa unalenga kabisa vikundi vya kigaidi, hili ni chaguo la Israel, lakini ikiwa ni operation kubwa ambayo itahakikisha raia, basi katika hali hii nadhani litakuwa kosa kwa Israeli. Hiyo ni taarifa ya rais wa Marekani Joe Biden. Jeshi la Israeli linapiga madai ya Umoja wa Mataifa, mafuta yanakaribia kuisha Gaza. Jeshi la Israel IDF linapinga madai ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kwamba mafuta yataisha hivi karibuni katika ukanda wa Gaza. "Ninavyojua bado kuna umeme katika ukanda wa Gaza na ripoti hii inatia shaka kidogo," msemaji wa IDF LT Kanal Jonathan Conricus alisema katika mkutano moja kwa moja akirejea ripoti ya UNRWA kutoka tarehe 16 Oktoba. "Tulijibu madai ya UNRWA kuwaelekeza mahali ambapo Hamas ambayo inasimamia ukanda wa Gaza. Chanzo cha mafuta ni bidhaa nyingine. Yeye ni ndani ya ukanda wa Gaza. Kuna mafuta ya kutosha kwa siku nyingi, kwa hospitali, pampu za maji kufanya kazi. Vipaumbele tu ni utofauti. Hamas wanapendelea kuwa na mafuta yote kwa ajili ya uwezo wake wa kupigana vita na kuwaacha raia bila mafuta, aliongeza. Hospitali mjini Gaza zinakabiliwa na kesi ya dharura huku kukiwa na hofu kwamba usambazaji wa mafuta unaweza kuisha katika saa zijazo kulingana na UN. Mwakilishi wa shirika la afya duniani Dr. Richard Peeperkorn aliwaambia waandishi wa habari kwamba hospitali zinazosaidiwa na Umoja wa Mataifa zinaendeshwa kwa jenereta katika viwango vya chini tu kwa ajili ya shughuli za kuokoa maisha. Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali, mimi ni Tolmaro kutoka Bongo5.